Karibu Tuzo Online.
Shukran kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya jambo kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo aliitoa Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Ahmed Ally alisema kwamba ligi hii ni moja kati ya ligi ambayo ina vilabu dhaifu. Nisizungumze mengi, nimnukuu kile ambacho alikizungumza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Aliweza kuposti msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kusema haya yafuatayo: katika timu 16, timu 14 zinaweza kushuka daraja. Hii siyo aina ya ligi tunayohitaji. Haiwezekani timu nyingi zigombanie kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo raundi ya 22, lakini ni timu tatu tu zimefikisha pointi 30 na kuendelea. Msimu uliopita hadi kufika raundi ya 22, japo timu zilikuwa nyingi, lakini timu saba zilikuwa na pointi 30 na kuendelea. Hii ni hatari kwa sababu bingwa anaweza kupatikana kwa kufunga wadhaifu wengi. Najua utauliza, kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengi ili uwe bingwa? Ukweli ni kwamba katika mechi hizo zetu dhidi ya timu dhaifu, nasi tulifanya udhaifu. Maneno ambayo yameweza kuibua hisia kwa watu wengi wa mpira na wakaendelea kuzungumza. Shafi Dauda naye mojawapo ya wachambuzi wa soka lakini pia na mdau wa mpira wa miguu akaona asikae kimya, akaamua kuzungumza na kusema haya yafuatayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema, okay, ukimtazama Yanga anaongoza ligi na hajapoteza mchezo wowote mpaka sasa. Hivyo tafsiri mojawapo ni kuwa kuanzia Simba mpaka Coastal Union wote ni dhaifu. Yanga ambaye anaongoza ligi yetu naye alitoka raundi ya kwanza kimataifa, bora wetu naye ni dhaifu, tunafanyaje? Shafi Dauda akasema hayo na kuuliza tunafanyaje? Lakini David Kampisa ambaye huyu ni mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka pale East Africa Radio akasema ni wachokoze kidogo. Hivi hoja ya ligi kuwa na vilabu dhaifu ni kwa sababu Simba imeshindwa kuichallenge Yanga msimu huu au kuna jingine? Kwamba Yanga imeviexpose vilabu vyetu msimu huu kuwa ni dhaifu? Si kwamba Simba imeonyesha udhaifu dhidi ya Yanga msimu huu, ndiyo maana yeye amekwama zaidi. Kwa hivyo vilabu ambavyo yeye amevishindwa wakati Yanga amevibatua kwa asilimia kubwa. Tanzania tangu ligi imeanzishwa, Yanga amechukua ubingwa mara 27, Simba mara 21, wanafuata akina Majimaji, Mtibwa, Coastal, Tukuyu Stars. Kote huko ni udhaifu wa ligi au kuna klabu zilikuwa au ilikuwa bora? Hivi tukisema msimu huu Yanga imeimarika zaidi kuliko Simba ni tatizo? Kama ni udhaifu, mbona Simba wametisha kimataifa kupitia ligi hii na ametinga mara tatu hatua ya robo fainali? Kama sio changamoto wanayoipata hapa, basi watuambie walikuwa wanaishindaje huko kafu. Tuambie kwenye comment section hapo chini juu ya mjadala huu unaoendelea. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.